Bei ya unga imeteremka kidogo, imekuja 150 hapo, lakini tunataka kuisukuma iteremuke ikuje 100 kwenda chini.
Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kwenye hii video nataka nikuoneshe vile Profesa Kithure Kindiki amefanyiwa huko Kirinyaga, hiyo ni Mlima Kenya, akijaribu kuuza ajenda za uongo zake William Samoei Ruto na fake promises, mtazamaji wangu, kwa sababu hiyo ndio kazi kubwa ambayo Kenya Kwanza wanaweza kupromise watu mambo mengi ambayo hawanajua kabisa kabisa kwamba hawawezi wakatimiza. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo wanaiweza, mtazamaji wangu, na hii ndio itakuwa jambo la kwanza itakalofanya hao viongozi wa Kenya Kwanza wote waende nyumbani asubuhi na mapema mwaka wa 2027, kwa sababu wanaahidi mambo mengi tu ambayo wanajua kabisa kabisa kwamba hawawezi wakayatimiza. In fact, hata juzi William Samoei Ruto alithibitisha hiyo, kwa sababu kuna maneno alizungumza katika akiwa ziara yake nadhani upande wa Narok, akasema kwamba sijui ameongea na mtu ambaye alipoteza maisha yake mwaka wa 2017. So inaonekana kwamba kudanganya kwa Kenya Kwanza sio jambo ambalo ni ngumu, yaani ni jambo la kawaida tu kudanganya, na hawajali mle mtu ambaye anamdanganya kwamba akijua ukweli mambo itakuwa namna gani. Nataka nikuchezee hii video yake Profesa Kithure Kindiki vile amefanyiwa upande wa Kirinyaga, mtazamaji wangu, lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video na kuomba kidogo tu utazame hii. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Hesi. Hesi ako na shimo kwa moyo, alizaliwa nayo, amekuwa akipelekwa clinic, lakini sasa madaktari wamemwambia apelekwe afanyiwe upasuaji ama surgery tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 Mater Hospital hapa jijini Nairobi, na bill ni shilingi 1,300,000, mtazamaji wangu. Kwa hivyo nawaomba kabisa wale wafuasi wangu, wale ambao tumekuwa tukisaidiana kuweza kusaidia wale watu ambao wako na shida, tufanye hiyo challenge ya 100 100, lakini pia kama una uwezo zaidi unaweza ukachangia kwa chochote kile, ili mtazamaji wangu tuweze kumwokoa huyu mtoto mdogo ambaye anajulikana kama Esi. Ako na miaka chache sana, lakini alizaliwa akiwa na shimo kwa moyo, lakini sasa hivi madaktari wamemwambia kwamba anahitajika kufanyiwa upasuaji haraka iwezekanavyo tarehe 10 mwezi wa 5, na wazazi wake hawana uwezo wa kutosha kuweza kupata hiyo 1.3 million. Kwa hivyo chochote ambacho utaweza kukipata, naamini kwamba kitamsaidia sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Mwisho wa hiyo challenge ni tarehe 10. Kwa hivyo yoyote ambaye ameendelea kuchangia kwa chochote kile, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Kabla sijaribu muda wako sana, nataka kwanza utazame hii video.
Ni bado haijafika mahali tunataka ifike, but we have a report that 2 years later bei ya unga imeteremka kidogo, imekuja 150 hapo, lakini tunataka kuisukuma iteremuke ikuje 100 kwenda chini, si namna hiyo? Na mimi nawahakikishia ile wakati umebaki tutaiteremusha hata zaidi. Petroli ilikuwa 165, no, ilikuwa 217, tumeileta 165, lakini bado tungetaka petroli iendelee kuteremka, na kila mwezi siku hizi mnaona petroli inateremka shilingi 5, shilingi 3, shilingi 2. Tumeitoa 217, sasa imekuja 165, 166, na bado tunakazana iteremke zaidi. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, ilikuwa weak, na unajua kwa wale ambao tunanunua mali mali kutoka China na mali ingine, kama shilingi iko weak, wale wanaleta ile mali wanatumia pesa mingi ya Kenya ndio wapate dola ya kulipia ile vitu. Kwa hivyo ile bidhaa ikifika hapa kwetu Ngurubani itakuwa bei ghali, kwa sababu wale wanaleta kutoka nje wametumia shilingi mingi ya Kenya ndio wapate dola moja ili walete container kutoka ng'ambo. Kwa hivyo tumeteremusha na tumeweka nguvu shilingi ya Kenya kiasi. Ile dola moja wakati William Ruto amechaguliwa kama rais, dola moja ilikuwa inagharimu shilingi ya Kenya 167, 165. Leo hii kwa zaidi ya mwaka mmoja dola haijawahi pita 130 kwa shilingi, iko 128, 127, 129. Tungetaka kuiteremsha zaidi Ili shilingi ya Kenya iwe na nguvu kidogo zaidi, ili wananchi wasiumie na gharama ya maisha. The cost of living will come down when the shilling is strong. Hiyo ndio biashara tunang'ang'ana nayo. Najua nyinyi hapa ni watu ya mpunga, ni wakulima wa mpunga, na najua kuna kazi ambayo bado hatujatimiza mambo ya mpunga, na tuko njiani. Tumeng'ang'ana na kahawa, tumefika mahali. Tumeng'ang'ana na majani chai ambayo inakuzwa sehemu za juu za kaunti hii yetu ya Kirinyaga na kaunti nyingi za Central, na kahawa sasa ambayo tuliikuta ati inatoka shilingi 50, shilingi 60 2022 tumeipandisha, na sasa mkulima kwa kilo moja anapata shilingi 120, 130, 140, inasonga ikielekea 150 kwa kilo. Tumeng'ang'ana kiasi. Majani chai ilikuwa shilingi 44, tumeisongesha kiasi, imefika 64 shillings a kilo, tunataka ifike 100 kwa kilo. Mambo pia ya maziwa, 2022 wakati rais anashika usukani, maziwa ilikuwa inanunuliwa shilingi 33, 34. Tumeisongesha kiasi. KCC inatununulia na shilingi 50 kwa sasa, lakini bado tunajaribu kuisongesha juu ifike 60 ama 70 kwa sababu inawezekana.
So mtazamaji, huyo ni Profesa Kithure Kindiki. Nimekuambia kwamba ajenda kubwa ya hao watu ni ahadi za uongo na kudanganya Wakenya na kuona Wakenya kama watu ambao hawaelewi chochote. Unasikia wanasema wakiingia bei ya sijui ya mafuta ilikuwa chini, sijui bei ilikuwa juu, sijui bei ya unga ilikuwa juu, wamefanya imeenda chini. Hizo vitu zote ambazo wamezungumza, mtazamaji wangu, ni vitu ambazo hazina ukweli hata kidogo. Yaani wanadanganya kabisa kabisa, mchana peupe kweupe kabisa, na hawana uoga wowote. Kama mkuu wao anaweza akadanganya kwamba amekuwa akiongea na simu na mtu ambaye alipoteza maisha mwaka 2017, inamaanisha kwamba hawana uoga ya kudanganya, inamaanisha kwamba wanaweza danganya mtu yeyote, inamaanisha kwamba chochote ambacho kinatoka kwa midomo yao usichukulia serious, kwa sababu wewe ndio utaumia, kwa sababu the more unawaamini the more watakuumiza, kwa sababu ukija kujua kwamba walikuwa wanaongea uongo, bila shaka utakuwa unaumia zaidi. So sijui una maoni gani? Unajua, naweza kuwa anasema hivyo, kumbe kuna watu ambao wanamsupport Profesa Kithure Kindiki kwamba mambo ambayo anazungumza ni ukweli. So hebu niambie kama maneno ambayo Kithure Kindiki anazungumza ni ukweli ama unasema namna gani? Niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.